Faith ako fiti. Ameweza. Yeah.
Ehe, Faith ako sawa, ameweza tu connect.
Yeah.
Brian ako sawa. Yeah, ako sawa tu.
Ako sawa tu connect.
Yeah, ni sawa. Yeah. Brian, mi nimekupenda. Tutakaa poa. Kama vitu itaenda poa, tutakaa poa. Yeah. Hiyo tu.
Faith, mimi ningependa kuambia hivi. By the way, kama mimi niko uko serious wewe. Yeah, naona kama tutaenda mbaya. Kwa serious, pia mimi nitakuwa serious. Yeah.
Mungu kanipa wewe kama zawadi. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with
Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kaida yetu maze tunasemanga wasa wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze nimejiona hapa na majamango hapa maze, nataka tupige nao story, tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Leo ni mama kuanza kupiga story na mrembo, si ndio? Ni aje?
Poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Faith.
Unaitwa Faith. Faith, umetoka wapi?
Nimetoka Utawala but home ni Vihiga.
Wewe ni msaa Utawala but nyumbani ni Vihiga. Ehe, wewe ni Maragoli ama ni Mtiriki?
Mtiriki.
Wewe ni Mtiriki. Ehe, salimia watu wa nyumbani na lugha ya nyumbani.
Oriena.
Eh?
Oriena.
Wanasemanga Oriena, alafu unajibu mno endo mulamu ama mno mno. Najua malai sana.
Malai sana.
Najuanga Kiluya bwana. So Faith, uko na miaka ngapi?
Niko 24.
Uko na 24 years. Do you have maybe a kid?
Yes, niko na mtoto.
Uko na mtoto, kijana ama msichana?
Msichana.
Uko na mtoto msichana. Uko na hapa Nairobi ama ako ushago?
Ako ushago.
Ako ushago. Ehe. So fanya hivi Faith, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, mbona uliniinbox?
Nilikuinbox juu nataka mtu mwenye ako serious na mtu mwenye ako responsible.
Ehe. Unataka mtu mwenye ako serious na mwenye ako responsible.
Yeah.
Ehe. Uko single. Umekuwa single maybe for how long?
Like 3 years.
3 years. 3 years bwana, pale Utawala hakuna kajamaa kashano tu unapita hivi kakafanya asks.
Hakuna. Eh.
Hakuna bado. Ehe. So guys, nikapa na Faith ametoka Western na kwa hapa nini kwa Vihiga, si ndio? Ametoka Vihiga na ako Utawala kikazi. Bila kupoteza time, nikapa pia na jamangu wa Power, nataka tumuintroduce kwa kamera tupige pia na story. Bro, come come come. Ehe, bazu bazu. Ni aje?
Poa poa.
Ni aje?
Poa poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Brian.
Unaitwa Brayo. Sasa Brayo, so hapa. Bas. Tuko hapa na Brayo. So Brian, uko na miaka ngapi?
Niko na 27.
Uko na 27 years. Nyumbani ushago ni wapi?
KK.
Eh?
Western.
Wewe ni msee wa Western. So tuko hapa na Waluya wawili. Western side gani?
Lugari.
Wewe ni msee wa Lugari huko Kakamega.
Yeah.
Wewe ni Mbukusu?
Ah, mi ni Mwisoka.
Oh, Mwisuka. Sasa nika hapa na Wavihiga Mtiriki na Mwisuka wa Kakamega. So bro, do you have maybe a kid?
Yeah, niko na mtoto, niko na mtoto.
Uko na mtoto, kijana ama msichana?
Msichana.
Msichana. Uko na yeye ama ako nyumbani ama ako na baby mama?
Ako na baby mama.
Ako na baby mama. Unasaidianga mtoto maybe?
Yeah, namsaidianga.
Ehe, na juu unajua mrembo hapa pia ako na mtoto na tunatakanga ukitake responsibility kama unasaidia wako niko sure pia mtasaidiana na in case kama mtakubaliana na Faith itakuwa sawa, si ndio?
Yeah.
Sasa bro, fanya hivi, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, mbona uli inbox?
Nilikuinbox juu nilikuwa nataka msichana mwenye ako serious na mwenye tunaweza shikana tukue kitu kimoja. Yeah.
Ehe, uko single unataka mtu.
Yeah.
Umekuwa single maybe for how long?
For one year.
One year. One year bwana, hapo umesema unakaa wapi?
Ruiru.
Wewe ni msawa Ruiru. Hapo Ruiru hujaona tu karembo kanapita ukafanya asks.
Ah, bado niko focus na kazi. Yeah.
Oh, unakwanga umeweka kazi mbele kwanza utafute pesa ndio mambo mengine ifuate.
Yeah.
Ehe, turudi kwa mrembo, si ndio? So Faith, nataka ufanye hivi. Uangalie hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, in your last relationship nini ilifanyika ni case ukubaliana na In case ukubaliana na Brian as repeat the same same mistake.
Na Brian.
Yes, mi vile nilijifungua mtoto wangu ule wa kwanza. Ye alitoka tu akaenda. Hatukukosana ati, yani ni mtu nilikuwa naona ni like hataki mtoto, unaona? Aliniwacha tu na akaenda. Like hiyo 3 years ni mimi nimekaanga tu na mtoto. So ni mtu alienda tu hadi saa hii hajawahi jua mtoto ako aje, alienda tu.
Alikuwa amekuoa maybe?
Ah ah, ni ile come we stay.
Oh, ni ile ya unakuja mnakaa kiasi. Haya, venye ulishika ball ukajifungua ndiye akaenda ama alienda tu?
Vile nilishika ball, sasa ndio nikajifungua. Kujifungua mtoto alikuwa 6 month na akaenda tu.
Like yani alitoka tu akaenda.
Eh, alienda tu. Eh.
Haya, hajai kutafuta hata kupigia?
Hakuna, hajawahi. Eh, hadi wa leo.
So ni ile maybe majukumu ilimkimbiza ama?
Eh, mi niliona hivyo. Juu hakuna kitu ingine, niliona tu hivyo. Eh.
Guys maze, nasikia venye kunaenda. Alikuwa Mluya ama ni
Alikuwa Mluya wa Busia.
Wa Busia. Watu wa Busia bwana, Mluya akimbiangi mtoto bwana. Unakimbiaje mtoto bwana? Eh? So bro, nataka ufanye hivi. Angalia hapo kwa kamera, ambia waseme maybe in your last relationship nini ilifanyika ndio nikesha kubaliana Faith as repeat the same same mistake.
Kitu yenye ilikuwa ili kulikuwa na kutokuelewana hapo. Juu nilikuwa namwambia fanya hiki, anafanya hivi. Sasa nilikuwa na tutaelewana. Yeah.
So ni ile ni wale mademu unamwambia leo usifanye hii na yeye sasa anafanya opposite.
Anafanya opposite. Nikaona heri tu tutengane tu mapema kabla tuende mbali.
So hiyo ndio uliangalia ukaona haiwezi make.
Yeah, nikaona haita make juu ni kama tunawestiana tu muda tu. Yeah.
Yeye ndiye alikuwa mama mtoto maybe?
Yeah, alikuwa mama mtoto.
Haya, mnaongeanga maybe?
Hatuongeangi naye.
Amuongeangi naye. Mtoto unasaidia aje?
Shosho yake, ako na shosho yake.
Oh, anakaa na shosho yake ndio unatumanga kakitu huko. Sasa bro, nikapa na mrembo, nikapa na Faith. Faith pia alinitext ako single, anataka mtu. Nataka uongeleshe Faith, alafu utaniambia Sentava, naona Faith ako sawa, tu connect, ama Sentava, naona Faith hayuko sawa, niendelee kutafutia mtu mwingine. Uko sawa na hilo?
Yeah, niko sawa.
So Faith, nikapa na Brian, nataka kuongeleshe, alafu utaniambia Sentava, naona Brian ako sawa, tu connect, ama Sentava, naona Brian hayuko sawa, niendelee kutafutia mtu mwingine. Uko sawa na hilo?
Niko sawa.
Sasa bro, utasonga hapa na time ni yako.
Mambo Faith.
Poa.
Mimi naitwa Brian kama venye umesikia.
Yes.
Na hizo qualification zako zimenibamba. Yeah, unaona kama tunaweza endana.
Hiyo ni poa.
Yeah.
Eh.
Kama uko serious, pia mimi nitakuwa serious. Yeah.
Mi nataka mtu mwenye ako serious, mtu ako responsible. Eh, sitaki mtu mwenye tutasumbuana hapo baadaye.
Yeah.
Eh, najua, I know.
Okay. Okay, ni sawa. Kama uko serious hiyo ni sawa. Bora tu tuelewane. Kitu muhimu ni kuelewana na kuheshimiana tu.
Eh,
Yeah.
hiyo iko sawa.
Haya, uko na swali maybe?
Sina.
Yeah?
Sina.
Mtu akosange kaswali bwana. So bro, uko na swali kwa mrembo maybe?
Mi swali yenye naweza muuliza, anaongeanga na bado baba mtoto?
Ndio huyu hapa.
Unaongeanga na baba mtoto?
Baba mtoto kuanzia ende ni 3 years sasa hatuongeangi.
Hamjaongea.
Eh, hatujawahi ongea.
Na watu wa kwao hawajai fuatilia mtoto?
Pia watu wakao siku anawajua. Si unajua tu hii Nairobi ni kukuja ukae, mtu anaenda ujejua kwao, unaona? Hatujawahi.
Yeah.
Eh.
Okay. Yeah, hiyo ni poa. Sawa.
Sawa. Sasa swali yangu ni maybe baby mama huwa mnakutana ama ama maybe nitakuja anisumbue?
Yeye naye Yeye ashaoleka but ameacha mtoto kwao.
Kwao.
Yeah.
Mtoto ako kwao.
Yeah.
Oh.
Lakini ameoleka. Yeah.
Ndio ni sawa.
Haya, so bro, kivyako Faith ako aje?
Faith ako fiti. Ameweza. Yeah.
Faith ako sawa, ameweza to connect.
Yeah.
So Faith, kivyako Brian ako aje?
Brian ako sawa. Eh, ako sawa tu.
Ako sawa to connect.
Eh, ni sawa. Eh.
Haya, umesema mtoto ako wapi?
Mtoto ako ushago.
Ushago. Wewe mtoto ako wapi?
Vi nini? Ugis.
Ako Ugis kwa nini? Na hujai fuatilia uchukue mtoto? Ukae naye. Unajua umesema ni Mluya?
Yeah.
Wewe ni Mluya gani bana? Waluya watoto wakaangi nje bana. Waluya unakaa na mtoto wako, unajua kama umekula mandazi pia amekula. Hivyo ndio inakuanga mzuri. Mwanaume bwana lazima ukae na mtoto karibu. Ukilala unajua amelala vizuri, ukikula unajua amekula vizuri. Mbona hujaamua kwenda kuchukua mtoto maybe ukae na yeye mwenyewe?
Ndio niko kwa hizo harakati za kufuatilia mtoto. Yeah, but saizi niko na hizo mpango ya kuchukua mtoto. Yeah.
Haya, huyu akichukua mtoto, wewe uchukue mtoto, utamlinda vizuri?
Yes, mi niko ready kulinda mtoto wake vizuri na pia yeye take care wangu vizuri.
Bro, uko sawa na hiyo?
Yeah, niko sawa na hiyo.
So guys, maze, I hope mnafuatilia venye kunaenda. Connect ya leo naona ni kama imeenda shule ama imeweza, si ndio? Iko connected successfully. Kama uko hapo nje, uko single, unataka kuwa kama Brian na Faith, ama uko single unataka mtu, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Nimesema maze, nimeona mtu kwa show ama nataka kuja show ni connect. Nitakureach out tuone venye kunaenda. Sasa bro, tukimalizia, nataka uangalie Faith umwambie maneno yake ya mwisho tukimalizia. Ndio huyu hapa eh. So Faith, songa hapa. Hapo iko sawa director?
Faith, mimi ningependa kuambia hivi. By the way, kama mimi niko uko serious wewe. Yeah, naona kama tutaenda mbali. Yeah. Ukuwe serious, pia mimi nitakuwa serious. Yeah. Na ukuwe na mtu, by the way, mimi napenda mtu mwenye ako na bidii sana, unaona? Juu bila bidii kwa hiyo maisha, hakuna venye tutaweza. Yeah. Hivyo tu. Sijui kama wewe ni mtu wa bidii ama aje.
Yes, of course, mi ni mtu wa bidii.
Okay. Okay, ni sawa, ni hayo tu.
Hiyo ndio maneno yako ya mwisho tukimalizia.
Yeah.
So Faith, pia wewe nataka ufanye hivi, uangalie Brian, umwambie maneno yako ya mwisho tukimalizia.
Brian, mi nimekupenda. Tutakaa poa. Kama vitu itaenda poa, tutakaa poa. Yeah. Hiyo tu.
Brian umependwa.
Asante, nimeshukuru, hata mimi nimempenda.
Wewe pia umempenda.
Yeah.
Guys maze, maneno si mbaya, maneno yanaenda vizuri, si ndio? Hiyo ndio furaha yetu. Sasa hii ndio ile ya last tukimalizia. Mtu anakula hug, tunajua mambo imeenda sawa, tunapiga makofi, tunajua mambo imeenda sawa, imeenda sawa. Na upige makofi bwana. Sawa. Tukisema makofi unapiga. Ama ni aje? Uko sawa Brian, uko sawa?
Niko sawa.
Faith, uko sawa?
Niko sawa.
Ndio hiyo sasa. Makofi, makofi, makofi hapo nje. Makofi. Guys maze. Ni kumoto subscribe. So guys, sisi tunamwishia all the best. Kazi yetu ni after hapa. Inakwanga sasa ni nyinyi wenyewe. Nyumba inakwanga na changamoto Brayo. In case kama kuna shida ama kuna kitu yenye imeleta shida, watu wanaongea, mnaongea na mnasuluhisha. In case kama hata inaweza ni involve, mnaweza nipigie mniambie, mnaweza in case ameleta shida ama wewe pia ameleta shida, unaweza niambia, alafu tunaona venye tunasuluhisha before kwenda kwa conclusion, ama ni aje?
Yeah.
Ama ni aje?
Ni sawa.
Haya, mko sawa?
Tuko sawa.
Uko na jambo lolote la mwisho maybe?
Ah, sina jambo.
Hauna jambo, uko sawa? Uko sawa?
Niko sawa.
Uko na jambo la mwisho?
Hakuna.
Hakuna. Sasa sisi tutamwachilia nyinyi, mkitaka mpumzike hapo kidogo ama muende mtafuta hata chakula mahali mkule, juu tumekaa hapa the day tukiendelea, tunataka pia tuendelee na watu wengine, si ndio? Ah, mko sawa? Guys, maze, it has been good. Kingoso bwana English. It has been good. Kama hapa ni YouTube, subscribe. Kama ni Facebook, follow. Kama ni TikTok, follow. Thanks for watching. Tunawapenda sana.